Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, mkono wa Mungu upo.
And dear listener, wherever you are, the hand of God is there.
Kumbuka, mkono wa Mungu sio mfupi
Remember, the hand of God is not short,
hata usiweze kuokoa.
not to be able to save.
Mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kukusaidia wewe.
The hand of God is not short, not to be able to help you.
Mkono wa Mungu unafika popote, uko popote, wakati wowote.
The hand of God reaches everywhere, is anywhere, at any time.
Mkono wa Mungu unakufungua, unakuponya, unakuokoa kwenye mikono ya maadui zako.
The hand of God delivers you, heals you, save you from the hands of your enemies.
Yaani, unaweza kusema mimi siko na adui.
In the world, you might say, I don't have any enemy.
Wako maadui wa kawaida na wako maadui wasioonekana.
They are normal enemies, and there are those enemies which are not seen.
Wewe huna uadui nao, lakini wao wana uadui na wewe.
You don't have any enemy between you and them, but they have enemy with you.
Hata siku moja giza, hata kama nuru haina vita na giza,
Neither even one day, darkness. Even if darkness, light has no battle with darkness, darkness cannot fight.
giza haiwezi kuipenda nuru, ina vita na nuru.
It has battle with the light, but light shines in the darkness, and darkness comprehended it not.
Lakini nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mpendwa mtazamaji, hii ni operation Komboa Familia.
Dear viewer, this is Operation Deliver Family.
Sikiliza, waliokuharibu, waliocheza na wewe, wanaochezea familia yako, wameelekezwa na waganga, wameelekezwa na shetani.
Listen, those who have destroyed you, those who have played you, those who are playing with your family, they are instructed with the witches. They are instructed with the Satan.
Mimi nimeelekezwa na Mungu, nimepewa neema hii nikusaidie na kuelekeza na wewe.
I'm instructed with God. I'm given this grace to help you and instruct you.
Waliokufunga wameelekezwa, na mimi ninayekufungua nimeelekezwa.
Those who bound you, they were instructed. And I who delivers you, am instructed.
Wale wanaokufunga, nguvu wanazotumia sio zao, ni za shetani, nguvu za uovu,
Those who bind you, the power that they are using is not theirs. They are of Satan. The wicked power, the theftiness power, the power of destruction,
nguvu za uwizi, nguvu za uharibifu, na nguvu wanazotumia inaitwa nguvu za giza.
and the power that they are using, they are called the power of darkness.
Sio nguvu zao, ni nguvu za baba yao shetani, muovu, baba wa uongo, mtu wa giza.
They are not their own power. It's the power of their father Satan, the evil one, the father of lies, the person of darkness.
Wameelekezwa.
They are instructed.
Nguvu zile wanazotumia wachawi na watu wa giza na waliokuja kufunga maisha yako, pata maelekezo.
The power that witches are using and the people of darkness and those who have come to bind your life, they have received instruction.
Ni elimu ile, ni elimu
That is the education. It is the education
ambayo hata wanadamu
that even men,
hawawezi kuishinda kwa akili ya ubinadamu.
they cannot overcome it with a normal human being mind.
Wewe mtu anaweka lipaka nyumbani kwa mtu
A person put a car in people's house and it has its job.
na lina kazi yake, mpaka umtengeneze, utengeneze ndege, utengeneze njiwa, aende ulikomtuma.
Until you create a cat, you create a bird, you create a dog to go where you send him.
Hiyo ni elimu, ni elimu.
That is education. It's education.
Lakini ikija kuja upande wetu, hiyo elimu ni takataka.
But when it comes to our side, that education is trash.
Uke na mfagio,
You fly with a broom, traveling.
unasafiri eti unaenda kwa mtu fulani na ukosei, unafika kwenye nyumba ya mtu huyo.
You are going to a person and you are not mistaken. You reach there to the house of that person.
Hiyo ni elimu ambayo hata airport hawana.
That is education. Even the airport, they don't have.
Watu wa anga hawana hiyo elimu,
People of the sky, they don't have that education.
usalama wa anga hawana hiyo elimu.
Those aviation people, they don't have that education.
Kama vile madaktari walivyo na elimu ya dunia hii, lakini anayemloga mtu daktari hawezi kumsaidia aliyelogwa,
Like the doctor, the way they have the education of this world. But the one who bewitches someone, the doctor cannot help that person, the one who is bewitched.
kwa sababu ile ni elimu imetumika.
Because that is the education that is used.
Oh my God, ni elimu.
Mungu wangu. It's education.
Sikiliza,
Listen.
ukisoma kitabu cha Wakorintho
If you read the book of Corinthians,
wa pili
2 Corinthians,
sura ya 10 mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, kwa jinsi ya mwili.
zina uwezo, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili,
Yes.
kutibu kwa mwili,
to cure the body,
kupigana wanaochezea nyumba yako kiuchumi.
to fight with those who are fighting, who are fighting with you in the economy.
Hatupambani kwa mwili.
We are not fighting with the flesh.
Katika mwili nakupa maelekezo tu.
In the flesh, I just give you instruction.
Maana silaha za vita vyetu zina nguvu na uwezo katika Mungu.
Zina uwezo katika Mungu, sio katika dunia, sio katika elimu ya dunia.
Not in the world, not in the education of the word in God, through the education, divine education.
Neno katika Mungu maana katika elimu ya kiungu. Usipojua hiyo elimu utashindwa.
If you don't know that education, you fail.
Usipojua hiyo elimu ya kiungu,
If you don't know that education, a godly education,
Nataka uelewe Bible.
I want you to understand the Bible.
Bible ni kila kitu katika maisha yako.
Bible is everything in your life.
Hawa wachawi, hawa waganga, ni elimu wanayo.
These witches, these wizards, it's education that they have.
Wamepata elimu katika ulimwengu wao wa giza, ili wewe uwashinde, ili wainame mbele yako, ili waanguke mbele yako.
They have received education in the realm of darkness, so that you may overcome them. For them to bow before you, for them to fall before you, you need education in God.
Unahitaji elimu katika Mungu. Ndio maana Bible inasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa nguvu, kwa kukosa maarifa, kukosa elimu.
That's what the Bible says. My people perish not the lack of power, but by lacking in knowledge, lacking education.
Maarifa ni elimu juu ya jambo fulani,
A knowledge is education according upon something, so that when others are failing, you do it simply.
ili wengine wanaposhindwa wewe unalifanya kirahisi. Hiyo ni maarifa na hekima.
That is wisdom and knowledge.
Maarifa,
Knowledge.
maarifa ni kurahisisha mambo.
Knowledge is to simplify things.
Tunaposema huyu ameunda ndege
When we say this have created an airplane
inatoka Kilimanjaro kuja Dar es Salaam kwa nusu saa, wakati gari ni masaa 6, 7, 8.
from Kilimanjaro to Dar es Salaam in half an hour, while the car is 8 to 7 hours, we are saying that knowledge have increased.
Tunasema maarifa yameongezeka. Knowledge, maarifa, ujuzi.
Knowledge. Knowledge, the skills.
Tunaposema
When we say
watu wa zamani wakija, wale babu zetu kabisa wakija leo, eti mimi leo naongea na wewe nyumbani kwako, niko studio hapa, wakija leo hata kina Petro angekuwepo zamani,
the ancestors, when they come today, those our ancestors, our grandfathers, I'm talking to you in your house. I am in the studio here. If only Peter would have been here. If those were disciples of Jesus, when they come today, if it's not God to make them known, they will be surprised.
wangekuwepo wanafunzi wa Yesu, wakija leo kama sio Mungu kuwajulisha, wangeshangaa wao mpaka wasafiri wakufikie.
For them, they to travel to reach to you.
Mimi naongea na wewe ukiwa nyumbani.
I speak to you while you are at home.
Na bahati mbaya sana haya maarifa yanapoongezeka, waovu wanayatumia sana
And bad luck is, this knowledge increases, and the evil are using it a lot to announce the destruction, to announce to destroy children, things which are not right.
kutangaza ushoga, kutangaza uharibifu, kutangaza kuharibu watoto, mambo yasiyofaa wanayapitisha.
They are using the knowledge.
Kama sisi tukilala, watu wa Mungu, lakini tumeamka na tuna nguvu, na maarifa haya hayajakuja ili kuleta bangi nyumbani mwa watu, hayajakuja ili kuleta uharibifu kwenye familia, yamekuja ili kuponya kazi kama hii sasa, yamekuja ili kukuletea upako kama huu, kufungua nyumba yako, kufungua familia yako, watoto walikuwa waharibike wawekwe huru.
If we sleep as people of God, but we are awakened and we are mighty, and this knowledge, they did not come to bring marijuana to people's houses. They did not come so that they may destruction the people's family. They've come to heal this world. They've come to bring the anointing like this one, to deliver your house, to deliver your family. Children who were supposed to be destroyed to be free.
Nyumba ambayo wachawi wangekuwa wanakugeuza kama samaki usiku,
The house that the witches would have turned you like a fish, you turn them and destroy them.
unawageuza wao na kuwapindua. Nini kinatokea?
What is happening?
Ni maarifa yameongezeka.
Knowledge of increase.
Sasa haya ni maarifa ya dunia.
Now these are knowledge of the world.
Sasa kuna maarifa ya ulimwengu wa roho ambao uko aina mbili pia.
Now they are knowledge of the spiritual realm that were in two sides.
Ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa dunia maarifa haya yako aina mbili, yanatumika maeneo mawili, kwenye mambo ya giza au mambo ya uharibifu.
In the spiritual realm, in the spirit, in the realm of the world, this knowledge, they are in two sides. We have in two areas, in the things of darkness or destruction.
Uharibifu, kuna maarifa ya uharibifu na kuna maarifa
In the area of destruction, the destruction, and there is knowledge of prosperity
ya mafanikio yanayoponya kizazi,
that heals the generation, that heals families,
yanayorahisisha mambo, yanayofanya biashara zifanyike kirahisi.
that simplifies things, that makes business be done simply.
Kwa mfano, watu wanaotengeneza software
For instance, people who are creating software, developers, they add their levels, protection in banks, and others, they are using the same knowledge to destroy
wanaongeza viwango, ulinzi katika mabenki, na wengine wanatengeneza maarifa hayo hayo kubomoa zile ngome za teknolojia.
those technology that they've created.
Wanatumia, wanatafuta kitu kingine zaidi, wanatengeneza katika uovu wao.
They are using something else extra. They are using it in their own wickedness.
Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna mambo mazuri kwenye ulimwengu wa nuru.
Now, in the realm of the spirit too, there are good things. In the realm of light, it's knowledge, it's education.
Ni maarifa, ni elimu. Ninaposimama hapa ni elimu ya kiungu.
When I stand here, this is divine education.
Ninakupa elimu, sisemi tu kwamba wao njoo kwa mafuta fanya hivi,
I give you education. I don't just say that come, take oil and do that, do this.
itakuwa ni nonsense.
It will be nonsense. It will be nothing. But
Lakini nikisema
if I say,
ninakupa maelekezo fanya hivi, ni elimu ambayo inakuja, Mungu anakupa.
I give you instruction, do this, it's the education that cometh when God gives you.
Mungu anakupa ufunuo.
God gives you revelation.
Ufunuo ni elimu ambayo Mungu anakudondoshea kwa ajili ya kuharibu vita giza au kusaidia watu.
A revelation is education that God falls on you to destroy the things of darkness or help people.
Kwa
For instance,
mfano, Farao ana maarifa ya kuwatesa Waisraeli.
for example, Pharaoh had knowledge to make the Israelites suffer, and the knowledge, people saw the affliction, but in the spiritual realm he had wizards, he had people with education of darkness.
Lakini Musa ametumwa na maarifa ya kuwakomboa. Eti maarifa yenyewe watu waliona tu anawatesa, kumbe katika ulimwengu wa roho ana waganga, ana watu wenye elimu ya giza. Elimu ya amejikamilisha kwenye elimu ya dunia na kwenye giza amejikamilisha.
He have fulfilled himself in the education of darkness and in the world, and in darkness he have filled himself.
Mtu wa Mungu, mtu yoyote anayefanikiwa, yoyote anayeshinda, yoyote anayekuwa anastawi, kuna mahali amejikamilisha.
People of God, any person that prospers, any person that conquers, anyone who flourishes, there is somewhere that they have completed themselves.
Usiishiishi tu, tafuta nguvu za Mungu.
Do not just live. Seek for the power of God.
Biblia inasema usiwe moto, usiwe baridi, usiwe vuguvugu.
The Bible says, it says, do not be hot or warm.
Usiwe vuguvugu, uwe moto au uwe baridi, uwe nuru au uwe giza.
Do not be hot or be cold, whether you are light or darkness.
Lakini ubaya kuwa baridi
But the bad thing of being cold is that you be finished.
ni kwamba utakwisha. Ubaya kuwa giza, mwisho ni mbaya.
The bad to be in darkness, the end is bad.
Ubaya kuwa nuru, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda.
The bad of being light, light shines in the darkness, and darkness comprehended it not.
Mpendwa mtazamaji, mmeona kwenye madhabahu waganga wakiacha uganga, wachawi wanaacha uchawi, wanaleta vitu vyao.
Dear viewer, you've seen in the altar witch doctors leaving witch doctors, wizards are stopping being wizards. They are bringing their things.
Ni wakati wako wa kutokusema ninaenda kwa waganga tena.
It is your time of saying that I'm going to witches anymore.
Kimbilia madhabahu ya Mungu.
Run to the altar of God.
Na hii Arise and Shine ni madhabahu ya Mungu, imefika nyumbani kwako katika kipindi hiki cha Operation Komboa Familia.
And this Arise and Shine is the altar of God that have arrived to your house in this season of Operation Deliver Family.
Na Mungu alinituma kwa watu wa dini zote, watu wasio na dini, hata wewe ambao hujawahi kusali, Mungu atakusaidia leo.
And God sent me to the people of all religion, people with no religion. Even you who have never prayed, God will help you today.
Amini tu.
Believe it.
Ukiangusha zina uwezo katika
Maana silaha za vita vyetu za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
hata kuangusha ngome, kuangusha ngome.
To pull down strongholds.
Sasa wewe unaona ngome mawe, kuna ngome ziko.
You see stronghold stones. They are strongholds.
Anasema cha kwanza tukiangusha
He says first,
Tukiangusha mawazo
mawazo
casting down imagination,
na kila kitu, yes,
na kila kitu, kipo kitu kipo kilicho inuka
everything. There is something.
kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
kila fikra ipate kumtii. Maana yake fikra yako, mawazo yako yaache kwenda kwenye elimu nyingine, yatekwe na elimu ya Mungu,
Your thoughts, your thinking, not to stop to go to any other education, but to be taken with the knowledge of God.
yatekwe na elimu ya Mungu, yaamini elimu ya Mungu.
To be taken with the knowledge of God. To believe in the knowledge of God.
Acha kuogopa elimu ya giza.
Stop being afraid of the knowledge of darkness.
Ni elimu ile, lakini si kitu.
It's just knowledge, but it's nothing.
Leo pokea elimu hii na utapona.
Today, receive this education and you'll be healed.
Wewe Yesu anamkuta kipofu anampaka tope, anamwambia kanawe. Hiyo elimu wanafunzi hawana, dunia haina.
Jesus found the blind and he applied clay and said, go and wash. The disciples did not have, the world did not have them.
Lakini Yesu anamwambia kanawe utaona.
But Jesus told him, go and wash.
Akaenda kunawa, akarudi.
He came back saying, if it's not knowledge, what is that?
Kama sio elimu ni nini? Unahitaji kujua elimu kama hiyo.
You need to know such education.
Useme tu kwa nini maji?
Do not just say that why water.
Tafuta elimu aliyotumia Yesu.
Seek the knowledge that Jesus used.
Yeye ndio master, yeye ndiye Bwana wetu.
He is the master. He is our Lord.
Oh my God.
Mungu wangu.
Elisha anakutana na Naaman, mkuu wa majeshi mwenye ukoma.
Elijah find Naaman, the general of army.
Yule mwenye mkuu wa majeshi anafikiri mambo ni kuwekewa mikono tu.
The general of army, thinking that things is just to be laid on.
Sasa nilijua tu ataniwekea mikono nipone.
I know that you'll be laid hands to me and I'm not even going outside.
Elisha anamwambia sitoki hata nje, nenda kajichovye mara 7.
Go dip yourself 7 times.
Huwezi kusema hivyo kama huna elimu hiyo.
You cannot say that if you don't have that education or knowledge.
Elimu
A knowledge
ni maelekezo
is the instructions
ya kukufanya ufanikiwe kwenye jambo fulani.
of making you prosper in a certain issue.
Elimu ni maelekezo ya kukufanya usiumie, ni taarifa kabla ya hatari.
Education, they are the instruction of making you not be hurt. Their information before of danger.
Unapoenda shule kila wakati, maana yake mbele maisha yana hatari.
When you go to school every time, it means ahead there is the life is dangerous.
Utatumbukia shimoni, utakwisha, utakuwa zero.
You'll be finished. You'll enter into pit. You'll be zero.
Kwa unapewa elimu, ni taarifa ya kukufanya uchukue hatua itakayokusaidia kwenye shimo lililo mbele.
So they give you education. They educate you. It's a knowledge of making you take a step that will help you in the pit that is ahead of you.
Wanakuambia hii ni miti, hili ni daraja, mbele kuna mashimo, mbele kuna mto na kuna mamba.
They tell you that these are trees, this is the bridge. Behind, before you there is the crocodiles.
Hizi mamba tutazishinda hivi. Utaweka mti, utapita, usipite kwa juu, pita kwa chini.
You put a tree, you pass by. Do not use it on the top, use it under.
Usitumie miguu, tumia mikono.
Do not use your feet, use hands.
Sasa hizo elimu hata kwa wachawi wanazo.
No, that knowledge, even to witches, they have it.
Kwa ukitaka kwa nyumba fulani, chora mchoro fulani, nenda.
If they want to go to a certain house, draw this certain drawing and go.
Ukichora mchoro mwingine unatumbukia baharini.
If you draw another, you will enter into the ocean.
Ni elimu.
It's education.
Ukitaka kuingia kwenye ukuta wa mtu, nenda kinyume nyume, zunguka, sugua, ukuta, alafu imba wimbo huu, utajikuta ndani.
If you want to enter into someone's, use your backward and turn and Roll the and sing this song. You'll find yourself inside.
Ni watu wa giza, lakini elimu yao ni upumbavu,
Those are the people of darkness. But their education is foolishness.
ni aibu hata kuionyesha mbele za watu.
Is a shame, it's a shame to show them in front of people.
Lakini hii elimu yetu iko wazi,
But our knowledge is open,
haina aibu.
has no shame.
Mchawi, ona aibu.
Wizard, be ashamed.
Sikiliza mtu wa Mungu, hii ni operation Komboa Familia.
Listen, person of God. This is operation Deliver Families.
Bwana amenituma kuifungua nyumba yako, kukomboa ardhi yako, kukomboa familia yako.
The Lord has sent me to deliver your house, to redeem your land, to redeem your family.
Tumekuwa na ukesha mzuri sana.
We had a very beautiful overnight.
Nataka ujue watu wanaokuloga wana elimu.
I want you to know that people who are bewitching you, they have knowledge.
Watu wanaocheza na watoto wako wana elimu ya kufuata watoto wako mpaka shuleni.
People who are playing with their children, they have knowledge of following your children even at school.
Usipojua elimu ya upande wa pili ya kuwashinda, kumbuka huwezi kuishinda giza kwa kupiga na kwa kutumia giza.
If you don't know the knowledge of the second side and overcome them, remember, you will never be able to overcome darkness by using darkness.
Utaongeza giza.
You'll add more darkness.
Unashinda giza kwa kuwasha taa.
You overcome darkness by switching on the light.
Operation Komboa Familia ndio washa taa kila nyumba.
Operation Deliver Family is switch on the light in every house.
Oh my God.
Thank you, Jesus.
Isaya 44 mstari wa 25.
Isaiah 44, verse 25.
Nizitanguae ishara za waongo.
Rudia tena.
Nizitanguae ishara za waongo.
Rudia kwa nguvu.
Nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Na kuwatia. Rudia tena.
Nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Aha. Aha.
Niwarudishaye nyuma wenye hekima na wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Wenye nini? Aha. Aha. Kuwa ujinga. Anasema mimi ni Mungu nizitambua ishara za waongo.
I am God who
Yes.
Ishara huwezi kuzielewa kama uelewi.
signs. You cannot understand the sign.
Tunaposema ishara, mtu anapogeuka makalio anageuzia kwa nyumba ya mtu, anasugua makalio mpaka aingie ndani.
And we say, when somebody turns his back to someone's and
Zile ndege
the
na kuna
came out.
Kwa nini
I even
mtafute
look for the show
gani?
that
Kutoka
not seen
kuja
is They
Irene
in.
Piga
Nikakaa sasa, akaniambia ngoja tufanye utaratibu tuteremke kabisa kwenye hiyo madhabahu.
Ndio.
Basi nimefanya utaratibu ndo ukaja ukatangaza kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara.
Ndio.
Akaambia mbona hii ni magoli Irene si tu, yani tuteremke kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote, hata kama ni kwa mguu tufike tu kwenye ile madhabahu, hata huyo mtume ndio.
Hata kama kwa mguu kutoka Kilimanjaro.
Akaambia ukifika hata asipokugusa tu ukikanyaga tu ile, yani shida zako zote unaziachia pale.
Pigia Yesu makofi.
Ndio. Basi tukaja ile kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara, nikanunua vya kiroho, ukatugusa watu wa mkoani, nikawaisha upako nyumbani. Ukatangaza kongamano ile la wanafunzi la siku ya Jumamosi, nikafuatilia na watoto wangu, hakikutokea kitu. Ile la awamu ya pili sasa, ile la Jumatano tumejiungamanisha na watoto pale na mtoto wangu wote, maana mimi na watoto watatu.
Ile awamu ya pili.
Basi ile mtume ulivyoanza tu maombi hivi, ukawa unaomba, ukawa unasema kama kuna kitu chochote wamekulisha kitoke kwa jina la Yesu.
Kitoke.
Na vile ulivyoanza kupuliza mara mtoto akaanza kujinyongorota.
Wakati napuliza yeye anajinyonga.
Ndio tupo nyumbani tumejiungamanisha kwenye TV. Mtoto kidogo akatapika ufunguo na ushanga.
Akatapika
Ufunguo na ushanga. Ndio huo hapo.
hivyo.
Hivyo hapo. Na kila kama mnavyoona hiyo rangi hapo, kila fundo, kila rangi ina fundo, kila rangi ina fundo.
Turudie.
Kila rangi kama mnavyoona hizo nani hapo tena zimejilegeza baada ya kumwagia mafuta ya upako.
Kila
Kesho yake ndio nikakuta haya mafundo yamelegea legea hivyo, lakini yalikuwa yamefungwa kabisa, kila rangi na fundo, kila rangi na fundo.
yalikuwa yamefungwa.
Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kumfungua mtoto wangu, ajua ndio imeisha hivyo.
Pigia Yesu makofi.
Basi
Aha.
tukaendelea kujiungamanisha na operation, mtume akaanza kutoa vitu vingine anapushi, akapushi makofuli, misumari.
Anatapika mpaka kufuli.
Mtume hilo hapo.
Hiyo picha ya kwanza unaona kuna ufunguo, hiyo aliyotapika ufunguo na ushanga. Nikajaribu kufungua ili kufuli alilotapika.
Hiyo funguo ilikuwa
Yaani huo ushanga aliotapika na huo ufunguo
huo funguo na alitapika na ushanga.
nilipojaribu kufungua
Hilo kufuli alipojisaidia, ulipofungua
alilitapika, kuna ambalo amejisaidia na hilo hapo amelitapika, kuna ambalo amelijisaidia.
kufuli alitapika.
Hilo alitapika kabisa mpaka nikaingiza mkono hivi.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo, nikaingiza mkono hivi, yani ikawa kama kuna kitu
Lilikuwa wapi? Shingoni.
mpaka nikalivuta sasa ikawa kama sasa ilipotoka nikasema basi ule ufunguo aliotapika jana nitafungua ili kofuli, lakini mtume huwezi amini ule ufunguo haukufungua ili kofuli.
Ukalivuta.
Ndo kesho yake sasa ndo akaja akapush sasa kofuli kubwa kabisa kwa njia ya haja kubwa, lakini kinyesi hakikutoka.
Kufuli lingine
Na akatapika mama, ndio nikafungua sasa huo ufunguo, naona nimefungua hapo ndio ule alitapika sasa, ndio nikafungua hili sasa.
hilo hapo ndio ukafungua.
Sasa mtume kwenye kanyaga mafuta sasa, nikamwambia mwanangu umeshaanza kufunguliwa sasa, tushikamane ni tusimame kwa imani kwenye Jumapili ya kukanyaga mafuta, tuko nyumbani hapo. Basi tukafuatilia kwa imani mtume tu ulivyoanza sasa maombi. Nipo na dadangu alionipa nani hii mafuta. Tuko pale nyumbani.
Mlikuwa wote?
Tupo wote, tulikuja kujiungamanishia pale kwangu. Basi ulianza tu maombi, mtoto mtume anasema mama anaungua moto, mama anaungua moto. Huyu rafiki yangu sasa anamwagia maji, tumechanganya na mafuta, yale maji ya upako tumechanganya na mafuta, maana tulitoka naye huku. Anamwagia, anaungua, anaungua, mama tumbo, mama tumbo. Akasema leta ndoo haraka haraka, leta ndoo haraka haraka. Tukachukua ndoo tukamwaga, akaanza kupushi mtume, amepushi kwa shida, maumivu makali mpaka mtoto anapiga ukuta.
Anapushi nini?
Ndo akapushi likitambaa. Likitambaa lina vitu vingi, likitambaa jekundu vipo viwili. Ilo hapo mtume ndo nalifungua, tumeshalimwagia maji tuangalie kuna nini ndani na mashahidi wapo mtume. Basi tukalifungua ndani kuna vitu vingi, kuna mpaka karatasi wameliandika kwa Kiswahili, kwa huku nyuma
Hivyo vitu. Kuna misumari, kioo,
misumari, vitu vingi, mifupa, kioo mtume, vitu vingi mtume, mifupa.
zile ni nywele ni nini?
Na hizo nywele mtume ndio ilikuwa imefungwa na hilo karatasi lililoandikwa kwa Kiswahili, kwa nyuma limeandikwa Kiarabu. Ndio na mpaka tarehe waliomfungia mtume wameandika pale. Na limeandikwa kabisa jina lako Angela Frenki, utakuwa balaa kwenye familia yako, hautafaulu, utakuwa balaa kwenye familia na utazalishwa na kwenye familia yako na utazalishwa na kuachwa kama mama yako.
Utakuwa baraka kwenye familia.
Na tumekufunga leo tarehe 12 mwezi wa 12 2020 mtume.
20
20 wameandika kabisa pale na hivi vitu nimekuja navyo
20 20 ngapi?
mwaka 2020 wameandika kabisa kwenye hilo karatasi tu.
Na alianza kuteseka mwaka gani?
Yaani yale tu limtokea ya kinyesi cha damu, ila alikuwa asikii, ukimwambia kitu anaacha, mtoto anakuwa mjeuri, anasema labda maana bado hajavunja, ukasema labda ni ule umri unakaribia, labda ni nini, yani kana nafikiria vitu vingi mtume.
Ukafikiri ni vitu vya kawaida.
Nikajua tu ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, labda ni ile foolish yake na kare.
Baada ya hivyo vitu kutoka amekuwaje?
Sasa hivi mtume yuko vizuri kabisa, yuko vizuri, hana shida kabisa.
Njooni hapa wote na nyinyi jirani zake.
Apostle, naomba nimsaidie pia mama. Anasema kabla ya walipotoka hospitali, baada ya kutumia dawa za hospitali hakupona, walienda kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji zaidi ya watatu, na wale waganga wa kienyeji walimpa dawa.
Aha. Aha.
Dawa zingine mtoto awe anaogea, lakini dawa zingine aziweke kwenye begi la shule awe anaenda nazo shuleni. Hawakuona mafanikio yoyote.
Ndio.
Lakini mara baada ya kujiunganisha na ibada hapa Mtume ndio akapushi vitu hivyo ambavyo unaviona.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Mama, hayo manyoya
Na mtume aliyapushi kwa njia ya haja kubwa, lakini akipushi hivyo vitu kinyesi hakitoki.
vinatoka manyoya.
Yanatoka manyoya mpaka na yamefungwa mtume.
Yalifungwa, yalikuwa yamefungwa. Tuonyeshe pale wewe kwenye TV.
Hata video ninayo mtume nikiwa navifungua.
Unaona yalitoka hivyo manyoya.
Mpaka video nikiwa naifungua inaonyesha, na hiyo kamba ina mafundo 7 hiyo iliyofungwa.
Hiyo kamba.
Akatapika na mairizi, visude vya soda mtume. Vitu vingi.
Jirani yako aliyekuwepo yuko wapi? Mama ubariki. Ndio ulimpa.
Nilimpa mafuta na maji
Huyu ndio anasema kabla ya hapo ulikuwa unaenda kwa waganga.
wengi sana.
Kwa
Nilipeleka kwake ili sasa ndio yaani ndio kilichokuwa kinanipeleka kwake, maana anajuana na waganga wengi,
ndugu zake walikupeleka kwake. Anajuana na waganga wengi.
ndio kufika pale namkuta ameweka
Ukakuta Hana mambo ya waganga.
Ipo Arise, ameandika na maombi yake pale, TV yake ipo, ameweka na maji.
Yaani watu wanamfuata kwa sababu anajuana na waganga wengi. Oh! Mama, ulikuwa unajulikana kwamba ndio unaweza kumpeleka, akaja kwako.
Akaja kwangu. Mimi akanikuta nishakombolewa.
Akakuta ulishakombolewa.
Nishakombolewa, namjua Yesu, nimetendewa mengi sana.
Umetendewa mambo mengi.
Mengi kwenye madhabahu hii.
Nini Mungu amekutendea?
Nimejenga nyumba kubwa sana kwa uwezo wa miezi miwili tu.
Umejenga nyumba kubwa kwa miezi miwili.
sana Kwa miezi miwili.
Uliandika?
Niliandika chako na chako cha kule taifa nilifika.
Chako au taifa?
Taifa.
Vuka na chako.
Vuka na chako. Na hapa nimeshakuja kwenye makongamano mengi. Nani nilimleta kwa nauli yangu?
Huyu.
Huyu.
Ulimwandika kwenye maombi.
Kongamano la biashara nilikuja naye.
Amen. Amejenga saizi.
Mtume kwanza nilipofika hapo kwake, nikakuta liselfu likubwa mtume.
Ulipofika kwako uta self.
Liselfu likubwa mtume, mpaka nikasema nimepotea au ndio hapa? Likubwa. Basi ndo akaniambia unaona hii ndio matendo makuu Mungu alionitendea kupitia. Nikamwambia maji tuna mafuta ujenge ni nyumba likubwa hivi dada. Akaniambia yaani wewe nyamaza hapa umefika, wewe tulia.
Akasema wewe tulia.
Tulia. Ndo akanilipia nauli sasa, maana mimi bado nilikuwa sijawa vizuri kifedha.
Alikulipia nauli kuja huku.
Akanilipia nauli mtume, chakula, mahali pa kulala, na nilikuja na watoto wangu wote watatu.
Hakukupeleka kwa waganga, alikuleta hapa.
Akanileta hapa.
Mama, nyumba ndio hii.
nimeweza kutendea mambo yote. Miezi miwili tu.
Hii nyumba.
Hiyo nyumba.
Na wewe pokea.
You to receive.
Umeshaimaliza sasa?
Bado ndio namalizia sasa.
Ndio namalizia. Wewe ulipofika ukasema nimepotea nini?
Mtume yani nilipofika nikamwambia mbona unipiga na kitu kizito? Nimepotea. Akaambia mama tulia hapa umefika, tulia.
Ukasema umenipiga na kitu kizito. Ambia jirani yako nitawapiga na kitu kizito.
Tell your neighbor I will hit you with a heavy.
Nasema ukitoka hapa watu wataona wamepigwa na kitu kizito.
When you leave here, people will see that they are hit with a heavy thing.
Mama, kwa hiyo wakati anatapika vingine ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Alipokuwa anatoa nini?
Alitoa hiyo nani, hiyo nguo nyekundu.
Nguo nyekundu.
Na hivyo vitu amepushi kwa haja kubwa.
Mkiwepo.
Tukiwepo.
Na hizi kufuri alitapika unasema
Hiyo kubwa ameipushi kwa njia ya haja kubwa, hiyo ndogo ndo ameitapika. Na hiyo
Na hiyo ndogo alipoitapika alitapika na funguo. Hiyo funguo haikufungua hii ndogo.
Ndiyo. Haikufungua hii ndogo mtume.
Ikafungua kubwa.
Ikafungua kubwa.
Yaani makufuri na funguo zake watu wameweka huko.
Padlocks and its keys.
Na hayako wazi, wameyafunga.
They are not.
Leo kila kufuri iliyotumika kufunga maisha yako nalitangua.
Any padlock that is used to bind your life, I frustrated and is
Natangua ishara zake. Arise! Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Karatasi imeandikwa kwa Kiarabu. Mbele kwa Kiswahili.
Ndio. Na mpaka tarehe waliomfungia wameandika hapo mtume.
Na kalamu. Mpaka tarehe waliomfunga.
Wameandika hapo.
Amen. Mmefurahi? Na nyinyi majirani mmefurahi?
Tumefurahi sana.
Tumefurahi.
Nani amewatendea hawa?
Yesu.
Nyosha mkono juu. Naona itwa nani?
Gideon.
Gideon nani? Nani amemponya huyu?
Mungu.
Naona itwa nani?
Ita Maulidi.
Nani amemponya huyu?
Mungu.
Mungu eh? Haya. Nyosha mkono juu. Umekuja na shukrani. Weka hapa. Tumebarikiwa. Mwanamke umebarikiwa. Mtoto umefunguliwa. Leta hivi. Jesus name. Umebarikiwa. Pokea.
Chelewa sasa. Mmechelewa. 1, 2, 3, mmeharibiwa. Toka. Kama unavyoona ushuhuda huu,
As you've seen the testimony, it is the hand of God.
ni mkono wa Mungu. Ni mkono wa Mungu.
Of God.
Hiyo ni elimu.
That is the knowledge.
Watu kuweka makufuli ndani ya mwili wa mtu.
People putting padlocks in someone's heart.
Hakuna daktari anaweza kufanya hivyo.
No doctor can do that.
Kuweka vitu hivyo ndani.
To put those things inside.
Na anaweza kuvitoa sasa.
Who can remove
Lazima itokee nguvu inayopita hiyo nguvu.
Power has to come that surpasses that power, and that is the power of God.
Nayo ni nguvu ya Mungu. Kilichoweka ni nguvu za giza.
What makes it, what put it in is the power of darkness, and what removed it is the power of God, power of light.
Nguvu iliyotoa ni nguvu ya nuru. Wao wametumia mazingaombwe.
They have used magic.
Sisi tumetumia miujiza.
We have used miracles.
Wachawi hawana miujiza.
We said they've no, they don't have miracles.
Waganga hawana miujiza.
They witches, they don't have miracles.
Wana mazingara. Wana mazingaombwe.
They have magic.
Wana viini macho.
They have enchantment.
Inaitwa danganya toto.
It is called lies.
Ndio Mungu sasa anazifanya ishara zao
And God is saying, I make that sign to be void.
kuwa ni ujinga. Pastor Baraka, unatuambieje? Mtoto namna hiyo, makufuri yanatoka ndani ya mwili wake.
Pastor Baraka, those padlocks comes out of.
Na mwishoni huyu mama alizungumza kwamba ilibidi mpaka mpeleke mtoto hospitali kwa sababu mpaka damu zimeviwe mchana wakati vinatoka.
And the church they've ruptured her while they were coming out.
Ndio. Apostle, kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upako huu, kwa ajili ya upako huu, kwa sababu kama unavyofundisha hii ni elimu.
Kwa ajili ya upako huu. Elimu
Elimu kama hii nafikiri tena sio elimu ya kawaida, ni elimu ya juu kwenye ufalme wa giza.
wa giza.
Na Mungu ili awafungue hawa watu ilibidi alete elimu yake ya juu, ufunuo ambao ungeweza kuwafaa watu ili kuwatoa kwenye hivi vitu.
Ndio.
Wakati mwingine tunaposikiliza hizi shuhuda, sisi ni wazazi, hata unaposikiliza mwili unasisimuka kwamba namna gani shetani alivyokuwa mkatili kiwango hiki, kuweka makufuli, kuweka shanga, makufuli mawili shanga yenye funguo, shanga ndani ya tumbo la mtoto.
Kuweka shanga, yes.
Alafu hivi vitu hata angeweza kwenda hospitali kwa namna nyingine yoyote asingeweza kupona, kwa sababu ni elimu iliyozidi elimu ya dunia.
Kwa namna yote, ndio.
Hawezi daktari yoyote kutoka India akapima kwamba sasa ndani ya tumbo la huyu mtoto kuna makufuli. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya upako na neema ambayo Mungu amekupa kwa huu ufunuo wa operation Komboa Familia, kwa sababu mama alienda kuona mwenzie, jirani yake, rafiki yake ambaye alikuwa amezoea kwenda kwa waganga, ndio yuko kwenye kipindi kama hiki cha operation Komboa Familia, ameachana na waganga.
Ndio. Kwenda kwa waganga cha operation, ameachana na waganga.
Ndio maana Apostle tunasema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki, kwa ufunuo ambao Mungu amekupa. Umekuwa ukombozi mkubwa kwenye familia nyingi, isingewezekana kwa namna nyingine yoyote, na hii ni elimu ya juu ya ufalme wa giza.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya elimu ya juu zaidi ya elimu hii inayotangua hizi ishara za wakuu wa giza.
Za wakuu wa giza.
Ndio ni mkono.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is Jumanne Kahamba Mahenge have reaped sesame
Jumanne Kahamba kutoka Mahenge amevuna ufuta tani 7.5 kwenye ukame, wakati watu wengine wamekosa, baada ya kutumia maji na mafuta ya upako.
7 tons and a half, but other people have missed. After using anointing oil and anointing water, paid his debt simply, and his money is paid, the money that he owed someone.
Rafiki yake aacha uganga, alipa madeni kirahisi na alipa pesa alizokuwa anadai. Mungu anaponya mpaka waganga wanakuja kujua kwamba kukomesha ni Mungu.
God is healing even the witches. They come to see that God is the end of it.
Karibu tuone ushuhuda.
Arise.
And shine.
Jamani, niko mbele yenu, naitwa Jumanne Kahamba Nshasha.
Jumanne Kahamba Mshasha.
Kahamba Nshasha.
Ndio.
Mimi ni mkulima.
Ndio.
Leo nitendea Mwenyezi Mungu ni makubwa.
Aha.
Sikutegemea kwa kweli.
Hukutegemea
Kwa sababu 21, 22 nilienda kulima, nilituma mtu akanisimamia kilimo.
kilimo.
Sikwenda mwenyewe.
Aha.
Nililima kama eka 10, lakini nilichokipata ni gunia moja na debe 2 kwenye eka 10.
Kwenye eka 10
Mimi nikahisi labda mdogo wangu kaniibia.
ulisha amekuibia.
Lakini nikasema Mungu ndo alichonipa ndo hiko.
Ndio.
Nikashukuru Mungu. Sikukata tamaa.
Aha.
22, 23 nikaamua kwenda mwenyewe.
Ukaenda mwenyewe.
Nikakodi heka 30 za kukodi. Sina shamba, mashamba ni ya kukodi.
Ndio.
Nimekodi heka 30.
Lakini kwa sababu madhabahu inaipenda, nilienda na sola na TV, nikaenda porini, lakini nikafunga sola
kwa ajili ya madhabahu.
Kwa ajili ya madhabahu. Sitaki nani inipite.
Nawe pokea upako huo. Aha.
Baada ya kutengeneza kambi vizuri, mimi mwenyewe nikaenda porini.
Ndio.
Nikaanza kushughulika na kilimo. Yaliyojitokeza ni mengi, lakini kikubwa zaidi, hii madhabahu jamani, tuiache kama ilivyo. Acha masiala. Usilete masiala na hii madhabahu.
Pigia Yesu makofi.
Ukiamini Mungu anatenda. Mtume, nilichukua udongo hapa.
Ndio.
Nilichukua maji ya siku 7. Nilichukua mafuta ya kutosha.
Ndio.
Nilipofika kwenye eneo la shamba, niliweza kurudisha ardhi kwenye hiyo shamba
lote, ardhi iliyoombewa,
na ambayo ardhi niliyotoka nayo huku imeombewa, nikairudisha kwenye hilo shamba la heka 30.
ukaitupia pale,
Ni mashamba matatu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini kila shamba nikaacha nimepeleka ile ardhi. Baada ya kuanza kilimo, Mtume, baada ya ufuta, zao langu lilikuwa ni ufuta.
Ndio.
Baada ya ufuta kuota, nilikuwa na mashine ya kupulizia wadudu.
Aha.
Kwa nikawa kila napojaza weka dawa, maji, naweka maji ya upako, mafuta ya upako. Ina maana mashine inapopuliza inapuliza mashamba yote, upako unatembea.
Aha.
Cha ajabu, ambao kama wapo hapa wana Mahenge, watu wa Mahenge, na lolisema na wao wanaweza wakajua. Mahenge sehemu moja inaitwa Mwaya, lilitokea jua kali sana. Kali sana, ambako mashamba yalikuwa yanaungua, Mtume.
Yanaungua?
Yanaungua na jua mazao.
Ndio.
Cha ajabu zao langu sijui nani alimwagilia usiku.
Hujui nani alimwagilia usiku?
Na imani kwenye media nimewapa. Yaani shamba Hey.
ndio hilo.
Yaani shamba inamwagiliwa usiku.
Pigia Yesu makofi. Mashamba wengine yamekauka.
Mashamba Mtume yanakauka Jua kali.
kwa sababu ya jua. La kwako liko hivyo.
Yaani la kwangu Mtume kama unavyoliona hivyo. Unavyoliona hivyo kama inamwagiliwa na mtu.
Ndio.
Nikamwambia hapa ni upako wa Mungu tu.
Amen.
Kwa sababu wananiona pale nina skrini. Mimi saa 3 Komboa Familia mimi na ibada.
Aha.
Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Ibada zote hazinipiti.
Ndio.
Unapokanyaga mafuta huku, Unakanyaga mafuta.
unakanyaga kule.
Unapokula keki huku, Mtume mimi
unakula kule kule.
Mtume, nakula mimi hata kipande cha kiporo cha ugali.
Kiporo cha ugali. Ndio unainua.
Nanyanyua. Jamani, hii ni furaha. Hii ni furaha.
Ni furaha.
Niacheni, hii ni furaha. Sikutegemea. Kwa kweli Mtume, ikalazimu nikaanza kupata na watu wa huko wanaanza kuja pale kwangu.
Wanaanza kuja pale. Kusikiliza.
Kusikiliza, kuja kwenye ibada na wafundisha mimi mwenyewe.
Ndio.
Nyanyua haya mafuta.
Unawaelekeza.
Nachukua mafuta nawaambia chukua hata ya ndani nyanyua. Mtume akisema nyanyua, wewe nyanyua, elekeza kwenye TV.
Ndio.
Wewe haya maji chota ya kwako elekeza kwenye TV. Kwa kweli huwezi amini Mtume, kuna mtu mmoja nimekuja naye na watu wawili nimekuja nao. Mmoja alikuwa ni mganga.
Kwa mganga kienyeji.
Wakikaacha uganga.
Ameacha.
Niko naye hapa.
Wako wapi? Waambie waje, waambie waje.
Niko naye.
Waambie aje.
Maduhu na mdogo wangu Blele, njoni mbele.
Maduhu njoo. Yupi alikuwa mganga?
Mganga alikuwa ni huyo hapa.
Okay. Ulikuwa mganga?
Nilikuwa mganga Mtume.
Umeacha sasa?
Nimeacha kabisa na nimechoma.
Kwa nini umeamua kuacha?
Nimeona madhabahu hii imetenda haki, inatenda haki.
Pigia Yesu makofi. Ameacha uganga na amefunguliwa. Baba, malizia ushuhuda wako.
Basi Mtume, baada ya imefika kwenye mavuno.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sikutegemea.
Kwenye mavuno
nimevuna ufuta niliovuna ni tani 7.5.
Tani 7.5.
Na nusu.
Ndio wewe pale.
Ni mimi hapo mtume.
Aya. Watu watakimbilia madhabahuni kwa Bwana. Bible inasema itakuwa kwenye siku za mwisho watu watajikusanya makundi makundi wakisema twende kwa Mungu wa Israeli,
The Bible says the latter days, people will be gathered say, let us go to the God of Israel, for we have heard him doing.
maana tumesikia anatenda. Njoo hapa baba, njoo hapa. Tani 7.5. Tani 7.5.
7.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name.
Umefurahi baba?
Kwa kweli nimefurahi sana mtume.
Nani amekutendea?
Yesu kanitendea.
Brother,
Ukiangalia mtume, kama una kumbukumbu, mimi ni mtu ambaye ile kipindi kongamano la mwanaume kubaki mwanaume, lile la kwanza kabisa awe mwanaume, nilitoa ushuhuda ambao niliota ua dirishani kwangu.
La mwanaume lazima awe mwanaume. Liliota ua nyumbani.
Ua, kumbe sio ua ambalo kipindi cha kiangazi maua yote yanakufa, lenyewe halifi. Lakini nilipokwenda kulimwagia maji likakauka na mambo yakaanza kuonekana hapo.
Likakauka. Kila walichootesha kinyume chako na kikausha.
Whichever that they grew against you,
Kila walichootesha kinyume chako na kikausha.
whichever they grew against you, I dry them.
Kila walichopanda kinyume chako kikauke sasa.
Whichever that they grew against you, may it be dry.
Kila walichoweka kinyume chako kife sasa.
Whichever they put against now, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Huyu alikuwa mganga ameacha.
Yaani ni mengi, lakini mengine tunasema, nikisema nishuhudie yote toka nimeenda shamba tutakesha.
Tutakesha.
Ni mengi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mganga, alipoona akaja kwangu, nikamwambia achana na uganga, hebu simama na Mwenyezi Mungu hapa.
Ndio.
Yesu anakutoa. Kwa kweli ataeleza aliyojitokeza mpaka kaamua ule uganga kuuacha.
Ndio.
Na bahati mbaya siku ya Alhamisi nimeanza kutafuta usafiri wa kuja Dar es Salaam toka Jumatano, napata shida kuupata.
Ndio.
Jamani, mwelewe hii inaitwa sala ya baba yetu, tuizingatie sana.
Ya baba yetu aliye mbinguni.
Tuizingatie sana. Huwezi amini mtume, Jumanne madalali Ifakara kunitumia gari sehemu moja inaitwa Lukande, ikawa ni shida.
Ndio.
Na mimi natafuta gari ya moja kwa moja Dar es Salaam ambayo ijepakie mzigo wangu.
Ndio.
Ikawa inapatikana gari za kushusha Ifakara tena utafutiwe nyingine. Na mimi sitaki mzigo ukitoka shamba Dar es Salaam.
Uende moja kwa moja.
Huwezi amini mtume, Alhamisi nimeamka 12 nikasali ile sala ya baba yetu.
Ukasali.
Huwezi amini hiyo gari nimeipata kwa njia, kwa kweli nikasema Mungu mkubwa.
Ndio. Ndio hii hapa.
Ndio hiyo hapo gari.
Inueni mikono juu mpigie Yesu makofi.
Raise your hand and clap your hands to Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Jesus the miracle worker.
Wakati wa mtume inaniuma kwamba kongamano la kuvuka na chako linipita.
La mkesha.
Nikasema Mungu, naomba nipate usafiri kwa njia rahisi kabisa.
Ndio.
Kweli usafiri siku ya Alhamisi na huo ulikuja kwa ajili ya mtu mwingine.
Ukaupata. Ndio.
Yule mtu tu kachelewa kidogo, ile gari ikageuka ikarudi kama kilomita 30 ndio kuna mji.
Ndio.
Yule mtu niliyemwomba gari Ifakara ambaye amesema jioni ishushe mzigo Alhamisi ije jioni, ina maana niondoke Ijumaa, ni kwamba nimekosa kongamano. Akapiga simu, kuna gari iko hapo, mko mna 300,000 ya kuipa advance. Nikamwambia lete gari, Mungu atanipa pesa. Huwezi amini, mfukoni kwa sina hela. Sina hela. Kweli Mungu alinipa pesa, ikapatikana 600,000 muda huo huo.
Saa hiyo hiyo.
Nikapata 600,000. Mwenye gari akaja, na alipokuja sasa mwenye gari alichonifurahisha kwamba nikasema huu mkono wa Bwana.
Ndio.
Anasema ngoma hailali. Ngoma hailali.
Hailali.
Nimeanza kupakia saa 7 mpaka 12 gari tumeshamaliza kupakia. Sasa ikawa jinsi ya kwenda, huyo akachukua mauganga yake aje nayo, muda umeharibika. Nikamwambia utaenda kuelekezwa huko jinsi ya kuja kuyateketeza huko.
Piga Yesu makofi.
Tuondoke.
Na wewe umeamua kuacha uganga, umeamua kumfuata Yesu.
Kweli mtume.
Baada ya kufuatilia TV umeona nini?
Baada ya kufuatilia chaneli ya Arise Shine. Kweli nimeona madhabahu hii inatenda haki.
Ndio.
Mtume, nilikuwa mtu wa kuzongwa na madeni.
Kwa madeni. Pamoja na uganga.
Madeni sana. Pamoja na uganga wangu. Nilipoingia kwenye madhabahu hii na kutumia vifaa vya umu za madhabahu hii.
Vya upako Ndio.
Nikaona mambo yanabadilika.
Ndio.
Maisha yangu yanaenda vizuri.
Yanaanza kubadilika.
Yanaanza kubadilika.
Madeni yanaisha.
Madeni nimeyalipa mtume. Nilikuwa na madeni ya milioni 7.
Umelipa?
Nimemalipa yote na saizi nimepigiwa simu. Kulikuwa na hela na dai.
Unadai?
Kama milioni 1,200,000.
Ndio. Ndio.
Nimepigiwa simu, nimeambiwa bwana hela zako tayari, njoo tukupe.
Piga Yesu makofi. Yesu alipoona moyo wa huyo mtu, haikujalisha alikuwa mganga, baada ameelekeza moyo wake kwake, tayari Mungu ameanza kutenda ili ajue Mungu ni Mungu.
When Jesus saw the heart of this man, did not matter toward the wisdom, as long as he had turned his heart to him, and Jesus started to do it, you know that God is God.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Madu Kakolo.
Umefunguliwa. Mpendwa mtazamaji, hii ni neema ya Mungu.
Dear viewer, this is the grace of God.
Na hii ni operation Komboa Familia.
And this is Operation Deliver Families.
Huu ni mkono wa Mungu unaotenda, unaofungua.
This is the hand of God that works, that delivers.
Raheli Zakaria kutoka Mpwapwa.
Rahim Zakaria from Mpwapwa.
Hizi shuhuda zinaambatana mbili.
These testimonies are We'll look all both of them together with the last one.
Tutaziangalia zote mbili pamoja na hiyo iliyopita. Avuna karanga gunia 1200.
Harvest cashew nut 1,200 sacks and
Mtama tani 3.5.
3 tons maize.
Mahindi baada ya ukombozi wa ardhi, shemeji yake avuna magunia 100 kwenye heka 10.
In 10 hectares, his brother-in-law harvest 10
Baada ya upako. Tuone hizo shuhuda.
sacks.
Alaizi, kwa majina naitwa Raheli Zakaria Leguna, nimetokea Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, Kibakwe Iyenge.
Ndio.
Nimekuja kushuhudia mtume. Nilikuja kwenye kongamano la mwezi wa 10 kule Dodoma.
Ndio.
Nilikuja siku ya pili. Nikahudhuria lile kongamano siku ya pili mpaka siku ya tatu.
Aha.
Tulikuja na mume wangu alikuwa mgonjwa, hapa kapona. Pia nikachukua ardhi na mafuta.
Ndio.
Nikarudi naye nyumbani nikamwaga vile vile kama mnavyotuelekeza.
Ndio.
Mtume, nataka niwaambie watu mnayeniona kwenye TV na mnayeniona hapa.
Ndio.
Hii ni madhabahu iliyotumwa na Mungu. Kwa kweli mtume, mvua zilikuwa chache, lakini kipato kilichotokea katikati ya heka 100.
Ulikuwa na heka ngapi?
Heka 100.
Ndio.
Zimetoka tani 12, thamani ya gunia 120 na pointi.
Heka 100.
Karanga yenyewe kurudisha nyumbani.
Hiyo ni karanga.
Karanga hiyo peke yake unayoiona kwenye TV. Yapo malundo matatu ambaye yako msongamano yataonyeshwa kwa wakati.
Haya.
Mtume, ninaye kila sababu ya kushukuru kwa nguvu. Nimetumwa na mume wangu katoa na sadaka nije nishukuru.
Piga Yesu makofi. Mwanzoni mlikuwa mnalima. Mwanzoni mlikuwa mnalima, mlikuwa mnapataje?
Mwanzo tulikuwa tunalima heka 200 tunaishia gunia 400. Hizi gunia 700 zote wanakalia watu wa kuzimu.
Wanawapola. Mlikuwa mnalima heka 200 mnapata junia Hapa baada ya upako mmelima heka 100.
Kwanza gunia 400. Heka 100.
Junia ngapi?
Gunia 120 na pointi. Halafu mtume,
Kwa lugha nyingine heka zingekuwa 200 zingekuwa junia 2000 na mia ngapi? Na mia ngapi? Na 400. Sawa. Na walikuwa wanapata junia ngapi? 400. Junia 2000 zilikuwa zinaenda wapi? Hii lazima ifanyike operation kamata mwizi.
Operation catch a thief, the must be done.
Endelea.
naendelea na shuhuda mtume. Hii ni karanga.
Karanga.
Mtama ziko kama tani 3.
Mtama tu.
Ila kwenye picha hatukuweka kwa sababu bado zinapigwa na mashine ziko nyumbani, itatoka picha.
Ndio.
Mahindi bado yapo.
Ni nini?
Mahindi.
Mahindi nayo.
Mahindi nayo bado mtume. Upataji wa mwaka huu na shangaa kupitia madhabahu hii. Nimeonyeshwa na Furaha Kasuke, yupo na shemeji yangu anaitwa Hamisi Chisambwe, yuko hapa.
Wako hapa?
Ndiyo, wako hapa.
Waambie njoo.
Ndo amenionyesha hii madhabahu ya Inuka Uangaze.
Waambie njoo hapa.
Madhabahu ya uhakika ndugu Zanguni, muwe na uhakika. Furaha Kasuke
Hawa ndio walikuonyesha hapa.
alinionyesha huyu hapa shemeji yangu na huyu hapa mdogo wangu, na kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Regina Mlowezi, hajafika hapa, yuko hapa na yeye anakuja.
Amejificha kule. Haya. Wewe ndio ulimuonyesha mama.
Ndio.
Na mazao hayo amepata.
Amepata gunia 1200, kakosea kidogo sana 120. 1200.
Ni eka 120.
100. Amepata gunia 1200. Yaani katikisa kata nzima.
Kata nzima.
Kata nzima.
Ndio huyu. Njoo. Nawe pokea baraka.
You to receive blessing.
Napoambia ukombozi wa ardhi, alafu watu wanasema kwa nini upeleke
When I tell you redemption to the land, and people are saying,
Tunapoanza kutafuta mke wangu anapopata mimba lazima tuingie kwa waganga ili kwamba kujihami kwamba labda wachawi wasije wakafanyaje wakageuza labda ile mimba.
ili kutafuta mtoto,
Lakini baada ya kujua madhabahu hii, Mtume, nilitumia mafuta na maji tena nyumbani. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika katika, mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Pigieni Yesu makofi. Umefurahi Anakuangalia.
Furahi sana. Ushuhuda wa pili, nimelima eka 10. Mtume, huwezi amini. Nilikuja Dodoma kwenye kongamano hilo, nilikuja Dodoma, nilichukua tu ardhi, mafuta na maji, nienda tu nikanyunyiza.
Ndio.
Mtume, huwezi amini, nimepata gunia 100 katika eka 10.
Eka 10.
Eka 10, 100.
Pigia Yesu makofi mazuri. Gunia ngapi jamani? Nani mtenda miujiza? Eka 10.
The hand of God.
Gunia 1200. Na alikuwa anapata gunia 400 kwa eka 200.
1,200 sacks. She was getting only 400 sacks in 100 hectares.
Sasa 1200 kwa eka 100. Maana angelima eka 200 angepata gunia 2400.
If she could have farmed 200 hectares, she would have been having a 2,400 sacks.
Na alikuwa anapata 400 tu. Watu wa giza ni makatili.
People of darkness are cruel.
Wanachukua, wanakuachia tone
They are taking and they just leave a drop to you so that you may farm for them next year.
ili walimie tena mwaka ujao. Tumemwona Mr. Shija pale.
We have seen Mr. Shija.
Amevuna ufuta.
He have reaped sesame, and this one
Huyu amevuna karanga. Angalia magurupu ya makaranga.
have reaped cashew nuts. Look at the cashew nuts.
Huyu mafuta amevuna, huyu makaranga.
This one sesame and this one is cashew nut.
Ona. Pastor Baraka unatuambiaje?
Pastor Baraka, that is just, she did not talk about the maize.
Hapo ni karanga tu. Mahindi hajavuna. Huyu ufuta tani 7.
So this one sesame 7 tons.
Unatuambiaje?
Apostle, wakati mwingine tunapoendelea kusikiliza shuhuda hizi, yani hasa kwa hao watu ambao wanashuhudia, wengine tunawaona,
Sometimes when you keep on listening to testimonies,
Ndio.
yani kabisa unaona utajiri umefika, kwa sababu huyu mtu kama bila adui kufanya hivyo vitu.
Utajiri umefika.
Ndio maana Apostle anasema kuna watu ni mamilionea lakini shetani amewafanya kuwa maskini.
Yes.
Fikiria kipato hicho alichokipata, kama huyo mama heka 100 anapata gunia 100, gunia 400, heka 100,
Heka 100. Gunia 400. Eka 200.
heka 200, gunia 400.
Gunia 400.
Sasa anajaribisha tu kulima heka 100 kwa upako.
Kwa upako.
Baada ya upako gunia 1200. Yaani kama angepata hicho kipato tokea mwanzo angekuwa yuko mbali sana.
Huyu ni bilionea.
Ni bilionea. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya imani.
Yes.
Kikubwa hapo ambacho tunachokiangalia mpaka Mungu kufanya kazi, kwanza walisikiliza maelekezo unayoyatoa, pili wakaamini.
Ndio.
Matokeo ya kile walichokiamini ndio huu upako tunaouona na haya mafanikio.
Mafanikio.
Hata mtu ambaye anasikiliza sasa hivi aamini kile unachomwelekeza na afuate maelekezo, naye pia apokee.
Amen. Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Glory to God.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is the hand of God.
Na hii ni neema ya Mungu.
And this is the grace of God.
Tuone tu huu hapa ushuhuda wa huyu mama aliyepushi makonokono mawili.
Let us see this testimony of this woman who pushed two snails.
Makonokono sio tu yale ya ndani, magamba kabisa makonokono.
Snails are with its shells.
Huyu anaitwa Shija Meneja kutoka Mlimba, Morogoro.
This one is Shija Manager from Mlimba, Morogoro, for 16 years.
Kwa miaka 16 alikuwa anasumbuliwa na tumbo na mwili wake kuvimba.
She was struggling with stomachache and her body to swell.
Pia kwa miaka 16 hajaona siku zake.
But at also 16 years she had never seen her menstrual cycle.
Kupitia kongamano la ukombozi wa siku ya kuzaliwa amepushi konokono mbili.
Through the congregation of a day that the birthdays, she pushed two.
Tuone huo ushuhuda.
Mimi naitwa Sija Manager.
Shija Manager.
Natokea Mlimba, mkoa wa Morogoro, Kijiji cha Ngalimila.
Mlimba. Ndio.
Mimi hapa nimekuja kumshukuru Mungu.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Tumbo lako?
Tumbo kwa ndani ya miaka 16.
Miaka 16 tumbo linauma.
Tumbo linauma, ilikuwa inajaa kama mjamzito.
Ndio.
Tumbo. Kulikuwa kuna kitu kinatembea tumboni.
Ndio mama.
Na mwili wote ulikuwa unavimba na miguu na mikono ilikuwa inakufa ganzi.
Ndio.
Mwaka 2021 nikaijua madhabahu hii.
Ndio.
Nikaja hapa nikachukua mafuta na maji.
Ndio.
Nilikuwa na mapepo, nililetwa hapa mbele, nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nikaombewa. Niliporudi nyumbani mapepo sijaona tena.
Yametoka.
Yametoka.
Pigeni Yesu makofi.
Ikabaki sasa hiyo shida ya tumbo.
Ndio.
Na kuvimba miguu. Nilikuwa situmii hata nani chakula cha kuungwa na mafuta, nilikuwa situmii.
Kinachoungwa mafuta ulikuwa utumii?
Yani nikitumia tu vitu vya kuungwa na mafuta mwili unavimba hadi na uso unavimba.
Nini kimetokea sasa kwa ufupi mama?
Sasa tarehe 25 siku ya keki. Tulipokula keki, niliona kama kitu kimeachia mgongoni.
Ndio.
Nikawa najisikia tumbo limekuwa zito chini ya kitovu.
Chini ya kitovu.
Siku ya Jumanne tena kulikuwa na keki ya ofa.
Ndio. Ulikuwa wapi hapo? Ukiwa hapa?
Nyumbani nilikuwa nafuatilia
Ulikuwa unakula nyumbani? Uliinua keki gani?
Yaani kushangaa tuliinua kiazi.
Kiazi? Haya tuambie.
Tukafuatilia kwa inua nani keki hiyo tukala. Nilipokula tu hapo na ukasema na kumwaga maji tukamwaga. Tukamaliza, watoto wangu wakaenda kulala na mimi nikabaki.
Ndio.
Nilipolala tu tumbo likaanza kuuma.
Tumbo likaanza kuuma.
Tumbo likaanza kuuma. Hadi nikawa nashindwa hata kujigeuza, nikabaki nimetulia tu.
Ndio.
Kidogo nikasikia kama kitu kina kuja kama kupushi. Sasa nilikuwa nahangaika, nikawa najisikia kama nakutetemeka mwili. Nikachukua simu nikapigia watoto wangu. Nikampigia mka mwanangu nikasema jamani njoneni, mimi najisikia vibaya.
Ndio.
Akaja huyo mtoto akaja akapiga mlango, huwa nalala na wajukuu zangu humo ndani wadogo wadogo wadogo. Nikamwambia inukeni mkawafungulie.
Wajukuu zako?
Wakainuka wakaenda kuwafungulia watoto wangu wakaingia. Sasa nikawa natetemeka mwili, nikawa natetemeka. Nilikuwa nimelala, nikajikaza nikainuka pale kitandani. Niliposhuka tu hivi nikashika natetemeka yani mwili wote. Nikajikaza nikashuka chini. Niliposhuka chini kwamba nichuchumae.
Ulichuchumaa wakati watoto wapo?
Walikuta lile moja limetoka.
Nini ilitoka?
Kono kono wawili. Na picha ninazo.
Hawa? Wachawi ni majambazi.
Witches are robbers.
Mama, wakati wanatoka hao konokono, ulikuwa na nani?
Watoto na Sasa tukamtini kwa sina simu pale kubwa, tukampigia jirani.
Walikuwepo?
Yupo nimekuja naye.
Jirani? Sasa ulikuwaje? Watoto ni wa kike?
Wa kike, mkamwana. Na watoto wadogo wadogo.
Ulikuwa na push mbele yao au watoto waliondolewa?
Walikuwa wengine wamelala, wengine ndio
Okay. Sasa jirani yuko hapo?
Jirani yupo.
Mwambie njoo.
Mama Kurwa njoo.
Hawa wametoka, ulipush mama
kwenye haja ndogo, nilipusha, nilijisaidia kama najifungua.
Kama najifungua? Na hii nini, ni damu au nini?
Hii nani?
Pembeni. Ni kama damu.
Ilitoka na damu.
Na damu ilitoka?
Nilikuwa nimefungwa na damu, yani siku hiyo ndio nikafunguliwa nikaanza na kuona na siku zangu.
Ulifungwa, ulikuwa uone siku zako miaka 16?
Miaka yote hiyo nilikuwa sioni siku zangu.
Sio Mungu anayefunga watu.
No God who bound people.
Sio Mungu anayetaka watu wateseke.
It's not God who wants people to suffer.
Ni shetani anataka wewe uteseke.
It's devil who wants you to suffer.
Na Yesu amenituma wewe uwekwe huru.
And Jesus sent me for you to be free.
Hebu sema kamata mwizi.
Say arrest the thief.
Sema tena.
Arrest the thief.
Wewe ndio jirani yake. Huyu ndio mlimuita.
Ndio huyu mume wake alikuwa na simu kubwa nayo.
Yako ndio alikuwa na simu.
Ndio.
Mlitoka wote saa hiyo.
Alipopiga simu tukaenda na mume wangu, mimi nikaingia ndani, kweli nikashuhudia.
Ukakuta nini?
Nikakuta konokono wa kwanza kapushi.
Wa kwanza, wa pili
Yule nilikuwepo, machoni mwangu nimeona.
akipushi.
Ndio, alikuwa anateseka sana, yani alianza kuteseka, nina mtoto ninanyonyesha, saizi hiyo mtoto yupo form 4.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Today you shall be delivered.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Today you shall be delivered in the name of Jesus.
Una mtoto yuko form 4.
Alipokuwa anaanza kuumwa, mimi wakati huo ninanyonyesha mtoto.
Unanyonyesha.
Ndio, huyo mtoto saizi ni mkubwa, anasoma form 4. Ndio mama huyu kuja kuchukua hiyo madhabahu hii na kupata uponyaji.
Kwa yule konokono wa pili anatoka ukiwepo.
Nilikuwepo. Alikuwa anahangaika sana.
Anahangaika. Alitoka konokono na damu.
Ndio, ilitoka na damu. Alafu kesho yake asubuhi mimi sikutoka pale, nikalala pale pale kwake.
Ulilala hapo hapo.
Asubuhi yake tukaona karibu na diaba la maji kuna panya, yani huku kwenye kiuno anatoa funza, huku ni mzima. Wakamwagia maji ya upako akafa pale pale.
Na mama amepona tangu siku ile.
Amepona kabisa, yupo vizuri, tumesafiri, tumefika, yupo salama.
Me wherever I am.
Mama umefurahi?
Nimefurahi kwa kweli.
Nani amekuponya?
Yesu.
Siku zako ziko sawa sasa.
Yaani siko sawa kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli.
Haya ni majira yako ya kufunguliwa.
These are your seasons to deliverance completely.
Kabisa. Mungu amenituma kukufungua.
God have sent me to deliver you.
Tuone tu shuhuda mbili hapa za WhatsApp.
Let us see only two testimonies from WhatsApp.
Mary Limo anamshukuru Mungu kwa Inuka Uangaze.
Mary Limo thanking God of Arise and Shine.
Amefungua duka la dawa na mdogo wake alikuwa zero kiuchumi.
She have opened the shop. And her young sister was zero in economy.
Akajiunganisha na Operation Komboa Familia.
She connected herself with the Operation Family.
Asubuhi akakuta paka amefia barazani pake.
In the morning she found a cat dying to its own beacon, and now the child is delivered, and her husband is hired.
Sasa amefunguliwa. Mume wake amepata kazi. Tuone.
Amen. Anasema anaitwa Mary Limo, anamshukuru Mungu wa madhabahu Inuka Uangaze kupitia maji na mafuta ya upako na kujiunganisha na maombi. Anasema amefungua biashara, duka la dawa. Pia mdogo wake ambaye anaishi Moshi alikuwa zero kabisa, alitumia maji na mafuta ya upako, na yeye katika Operation Komboa Familia akamwaga maji na mafuta. Asubuhi akakuta paka amefia barazani.
Paka amefia barazani.
Ndio mtume anasema chini ya stuli ndogo.
Aha.
Sasa amefunguliwa, mume wake amepata kazi, wanamshukuru Mungu.
Amepata kazi.
Ndio mtume.
Wameteseka kiuchumi.
Ndio.
Paka ulikuwa unafanya nini kwenye stuli?
What were you doing in that stool?
Ulikuwa unaenda kufanya nini hapo?
What were you going to do there?
Ulikuwa na kazi gani?
What job did you have?
Mpaka unafika chini ya stuli.
You even go under the stool.
Ni Bwana amefungua maisha ya watu.
It's the Lord who have delivered people's lives.
Mkono wa Mungu uko hapa kukusaidia.
The hand of God is here to help you.
Pastor Baraka, mama ana konokono wawili
Pastor Baraka, a woman have
Yes.
ndani ya tumbo na hajaona siku zake miaka 16.
two snails, and she have never seen her menstruation cycle for 16 years.
Konokono ametoka
Snails are out, she sees her menstruation cycle.
Ndio. Na yani shetani ni katili.
katili.
Yani katili kwa kiwango cha juu.
Ndio
Lakini tunashukuru Mungu, anasema hata nyara za mtu katili zitapokonywa mikononi mwake.
zitapokonywa.
Huyu mama amepokonywa. Yani upako umempokonya mikononi mwa adui.
Umempokonya mikononi mwa maadui.
Miaka 16 mwanamke anapata shida.
Amen.
Fikiria hivi vitu, yani kikawaida haviwezi kukaa tumboni mwa mtu, lakini nguvu za giza, mazingaombwe ya adui yamemfanya huyu mwanamke kuteseka miaka 16.
Ya. Ndio.
Lakini kwa upako kapokonywa mikononi mwa adui na hivyo vitu vyote vimetoka.
With anointing. She was taken out the hand of the enemy, and all things are out.
Utukufu ni kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is the hand of God.
Tumalize na ushuhuda huu.
Let us finish with this testimony.
Amina kutoka Kigamboni, ameugua kwa muda mrefu maradhi mbalimbali pamoja na uvimbe.
Amina from Kigamboni suffered for many years, different diseases with tumor, through anointing oil and anointing water.
Kupitia maji na mafuta ya upako ametapika hirizi, sasa amepona.
She vomited some, and now she's healed.
Tuone ushuhuda huu.
Let us see the testimony.
Oh my God, my God, my God.
Anaitwa Amina kutokea Kigamboni, anasema napenda kutoa ushuhuda. Nimeumwa kwa muda mrefu sana na maradhi tofauti. Mpaka mara ya mwisho nimeenda hospitali nikaambiwa nina uvimbe, lakini baada ya kutumia maji na mafuta ya upako jana, Ndio.
Pia na uvimbe. Ametumia maji jana.
na mafuta ya upako Ndio, anasema nikatapika hivyo vitu na sasa amepona kabisa uvimbe.
Ametapika nini hiyo? Sijui ni damu, ndani yake kuna hirizi au ni kitambaa kina rangi nyekundu. Hiyo ni nailoni nafikiri. Oh my God. Sasa amepona.
Ndio mtume.
Mungu wa mbinguni amenituma nikufungue.
Heavenly God have sent me to deliver you.
Mungu wa mbinguni amenituma nikuponye.
Heavenly God have sent me to heal you.
Tunaenda kuomba.
We are about to pray now.
Tunaenda kuomba Sema Baba, katika jina la Yesu.
We are going to
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa maombi haya.
Asante kwa maombi haya.
Maombi 12.
Maombi 12.
Tumeona ukijibu.
Tumeona ukijibu.
Tumeona umetenda.
Tumeona umetenda.
Kwa maelfu na maelfu ya watu.
Thousands and thousands of Receive thanksgiving.
Pokea shukrani na sifa. Pokea utukufu na heshima.
Glory and honor.
Wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu.
Ujibuye maombi.
Who answers prayers.
Tunakushukuru kwa maombi haya.
Tunakushukuru kwa maombi haya.
Paza sauti, mshukuru Mungu.
Raise a voice and thank God.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Tumeona ukijibu, tumeona ukitenda, ukijibu maelfu kwa maelfu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkono wako, tunasema asante. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona ukitutendea makubwa na ajabu. Baba Mungu, pokea shukurani na sifa kwa ajili ya kututendea, kwa ajili ya kutujibu, kwa ajili ya maelfu ya watu wengi.
Paza sauti.
Umeinua watu Umewabariki Bwana, umewainua maeneo katika uchumi wao.
Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti.
Tumeona ukitenda Bwana.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Tunakushukuru kwa maombi haya.
We thank you for the prayers.
Maombi 12.
12 prayers.
Tunainua mbele zako.
We are lifting From the first prayer.
Kuanzia ombi la kwanza tunaileta mbele zako.
Tunaileta mbele zako.
Kila aliyeandika, tazame kwa huruma zako, kwa rehema zako, umtendee Bwana.
Kila aliyeandika. Tazame kwa huruma zako, Kwa rehema zako. Umtendee Bwana.
Ombi la pili, tendee kila mmoja.
Ombi la pili. Tendee kila mmoja.
Tunainua mbele zako.
Tunainua mbele zako.
Ombi la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita, la saba na la nane.
Ombi la tatu. Ombi la nne. Ombi la tano. Ombi la sita. La saba na la nane.
Tunainua ombi la tisa, la 10, la 11 na la 12.
We lift the ninth prayer, 10th prayer, 11th
12.
Tendee kila mwanaume, tendee kila familia,
Tendee kila mwanaume.
To every family.
tendea kila nyumba, tendea kila mwanamke, tendea kila mwanaume, tendea kila binti, kila kijana na mtoto.
To every house. To every woman. To every man. To every Every and a child.
Watendee Bwana, wazee kwa wamama, watendee Bwana, wajibu maombi yao, ili watu wako
Wazee kwa wamama. Watendee Bwana. Wajibu maombi yao.
So that your may get to know and know you more.
wapate kujua na kukujua zaidi kwamba hakuna Mungu kama wewe.
There is none like you.
Wewe ndiye Mungu wa kweli na unawageuza mioyo yao wapate kukuelekea wewe.
You are the
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi hayo yote.
Omba, omba, omba.
Kwa ajili ya maombi yote 12. Asante kwa ajili ya kila ombi, kwa kila aliyeandika.
Yandarabarabara, shandarabaraba.
Asante kwa ajili ya kuwatendea,
Yanderebereberebe. Yarabarabara, shandarabaraba. Baraboshirabaraba. Baba, tunaleta maombi haya, maombi haya mbele za watu wako, mbele zako Bwana, maombi ya watu wako mbele tendee kila mwanaume, tendee kila familia, tendea kila nyumba, tendea watoto wako.
Mungu wetu utendaye,
Ramakatarabu shandereberebe yandarabaraba yakarabaraba ora mama orianderebebe ora masakayaba rerebe shandalaba koramarama shande rebe sakariboraba. In the name of Jesus. Rapasakaraba korabasi korababo shanderebe rebebo shabababa rebebo shabababo rebebo shabababo rebebo shandarababo rebebo shakarababo.
Tunaleta mbele
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Wako fungua watoto wako wote, tendea kila familia, kila nyumba tuleta mbele zako, Kila familia tunaleta mkono mbele zako.
Tenda juu ya watoto wako Mungu, kila aliyeandika ukamjibu,
Tunaomba Bwana watendee kila mmoja, kila aliyeomba, kila aliyeandika,
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
kajibu maombi yote Bwana, kuanzia ombi la kwanza mpaka ombi la 12.
tunaomba wajibu Bwana, tunaomba watendee Bwana. Ombi la kwanza na la pili, ombi la tatu na la nne, ombi la tano na la sita, ombi la saba na la nane, ombi la tisa na la 10,
Walioandika nyumba uwape, walioandika kazi uwape, walioandika watoto uwape, walioandika ndoa uwape.
Pray, pray, pray,
ombi la
Mungu
pray.
11, ombi la 12, tunayaleta mbele zako.
uliyejibu, uliowajibu watoto wako, wajibu na maombi haya Bwana.
Tunaomba tendee Bwana, tunaomba endelea kujibu,
Jibu familia hizi, jibu walimu wako,
Omba.
wajibu watoto wako,
jibu kila mmoja,
Omba.
wafungue Bwana
jibu kila familia,
Omba.
popote pale
Omba.
kila watoto,
walipo. Tunaomba wafungue Bwana,
Omba.
tunaleta mikononi mwako.
tunaomba wajibu
Omba.
Kila aliyeandika Bwana
Bwana, kila mmoja mjibu,
Omba.
Pray.
akajibiwe,
Omba.
kila familia
ukamjibu
Pray.
watendee, watendee Bwana,
Omba.
kwa utukufu.
wafungue Bwana,
Shakarabarabarabara.
Tenda juu ya familia tenda juu ya
onekana kwao Bwana, katika kila nyumba, katika
Shandarabarabarabarabaraba.
ukamjibu kila mmoja, ukamtendea
kila familia, nyosha mkono wako,
Shandarabarabarabarabaraba.
kila aliandika maombi haya
wafungue watu wako, fungue kila mmoja,
Shakarabarabarabarabaraba.
ukamjibu kila mmoja, ukatendee
watendee Bwana. Tunaomba watoto wako wabariki
Shandarabarabarabarabaraba.
ukatendee juu ya kila familia
Bwana, uwatendee Bwana, wafungue Bwana kila ombi walioomba, kila walichohitaji Bwana.
Shakarabarabarabarabaraba. Yandereberebereberebe.
Tunaomba Mungu wetu wajibu, tunaomba
Shandarabarabarabarabaraba.
walioandika
wafungue Bwana
Omba.
ukatende juu ya wazazi
maombi yote
Omba.
walioandika
walioyaandika, tunayaleta mbele
Omba.
12,
zako,
Omba.
wajibu watoto wako.
tunakabidhi mbele zako.
Omba.
Kuanzia ombi la kwanza
Tunaomba wafungue
Omba.
mpaka ombi la 12,
kila ombi Bwana,
Omba.
ukatende juu ya
wajalie nao,
Pray.
ukatende juu ya
watendee Bwana kwa
Pray.
tenda juu
utukufu wa jina lako.
Pray.
Mungu wetu
tenda kwa
Omba, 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 omba.
tujibu, Mungu wetu tufungue,
ukamjibu kila mmoja.
Katika jina la Yesu Kristo.
fungue kila familia.
Amen.
Amen.
Sema Baba,
Baba,
Baba, tunakushukuru kwamba
tunakushukuru kwamba umetenda.
Kwamba umetenda,
umetenda, tunaamini
Tunaamini imekuwa na
tunaamini
imekuwa
imekuwa yetu.
nayo yamekuwa
na imekuwa yetu,
Tumeyapokea.
tumeyapokea,
tumeyapokea, kila mmoja
Kila mmoja amepokea.
kila mmoja amepokea.
amepokea,
Tunaamini kwa ajili yake.
Tunaamini kwa
tunaamini kwa ajili yako.
Pokea shukrani,
ajili yake. Pokea
Pokea shukrani,
pokea utukufu,
shukrani, pokea utukufu,
pokea utukufu,
pokea heshima.
pokea heshima.
pokea heshima.
Anza kumshukuru Mungu
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetenda, fanya mfalme wa amani,
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya tunasema asante kwa kuwa
Tunaamini umetenda, pokea
jibu kwa moto Jehova,
umetujibu, kwa kuwa umetutendea.
pokea shukrani Bwana, umemtendea
umejibu
Tunaamini kila tuliyoyaomba
kila mmoja,
umejibu kwa moto Jehova.
yametendeka, nasi tunapokea shukurani sawa sawa na tulivyoomba, na yamekuwa ya kwetu.
Asante Bwana, tunaamini yote tuliyoyaomba yamekuwa na yametendeka.
Asante kwa kuwa umetujibu Bwana.
Asante kwa
katika jina la Yesu.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, sasa chukua maji yako, elekeza kwenye TV yako, maji yako ya kawaida.
Dear viewer, now take your water, direct onto your TV, your normal water.
Kama unayo ya kutoka kwenye huduma inua.
If you have from the ministry, you can lift it.
Kama huna ya kutoka kwenye huduma, chukua nyumbani kwako.
If you don't have from the ministry, what works is the anointing, it's the power of God that I release, that I release.
Kinachofanya kazi ni upako wa Mungu, ni nguvu za Mungu ninazoziachilia, ninazoziachilia. Kama una mafuta ya kupikia au maji mafuta yote ya kutoka kwenye huduma, inua pia, elekeza kwenye TV au redio yako au simu yako unayotumia.
If you have cooking oil or any oil from the ministry, lift them up. Direct to your TV or your radio or the phone that you are using.
Baba, kwa jina la Yesu, naweka maji yote yaliyoinuliwa kila mahali.
Father, in the name of Jesus, I set apart every water that's lifted anywhere.
Hakuna umbali kwako Mungu.
There is no distance to you, God.
Naweka kila maji yaliyoinuliwa kwenye TV, kwenye redio, baada ya kusikia neno hili, yabarikiwe hayo maji ya upako.
I put every water that is lifted on TV, radio, after listening to this word, to be blessed and be anointing water.
Maji na kubarikiwe maji ya upako, mafuta au mafuta ya upako, upako wa miujiza, kuharibu kila mazingaombwe, kutangua ishara za waovu, kutangua ishara za waganga, kutangua ishara za waongo na wachawi, kuwapiga wazimu waganga na kuwarudisha nyuma wenye hekima wao, na kufanya kazi zao ziwe upumbavu, kila maarifa yao kuwa ujinga.
Water, I bless you to be anointing water. Oil be anointing oil. Anointing of miracle. To destroy all magic. To destroy all signs of wickedness and destroy signs of liars and prophets, and strike them with madness, and draw them backward, and make all their works to be foolishness, and all their knowledge to turn into nonsense.
Maji pokea upako, mafuta pokea upako wa ishara, miujiza na uponyaji, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Water receive anointing, oil receive anointing, of signs and miracles and wonders. In the name of Jesus Christ. Amen.
Chukua maji kwa ajili yako mwenye kunywa kidogo.
Take the water for yourself and drink.
Kila ishara za giza zimeharibiwa, kila waganga wamerudishwa nyuma, wamepigwa wazimu, ishara zao zimeharibiwa, na wenye hekima wamerudishwa nyuma juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, na kazi zao walizofanya juu yako zimeharibiwa na kuwa ujinga, kuwa upumbavu, kuwa siki.
All signs of darkness are destroyed. All witch doctors are drawn backward and they are struck with madness. Their signs are destroyed. Their wise are drawn back upon your life in the name of Jesus. And all their works that have done upon you, they are destroyed and they are nonsense. They are foolishness. They are nothing.
Chukua sasa maji, unachukua kwenye mkono, narusha kidogo ni kwako, sebuleni, kwenye korido, vyumba vya watoto, mlango mkubwa wa kutokea, kwenye milango yako ya ndani, hata kwenye madirisha, achia maji kidogo, mpaka vyooni na marofuni, rusha maji kama navyorusha kwenye maombi yenu hapa.
Take the water now. Go into your hand and throw in your house, in your room, sitting room, the corridor, our rooms of your children, the main door outside your inside doors, even the windows, release water. Even to the toilets and bathrooms. As I do here in your prayers, release anointing water.
Achia maji ya upako, maji ya upako, maji ya upako, rusha maji mpaka chini ya uvungu, rusha maji ndani ya nyumba yako, achilia maji ya
Release anointing water. Anointing water. Release water. Even under the bed, water
Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, rudi kwenye TV yako sasa, moja kwa moja kwenye TV yako bila kuchelewa, moja kwa moja kwenye TV yako,
Dear viewer, and dear listener, please go back to your TV, live on your TV, without further ado. Live on your TV,
moja kwa moja kwenye TV yako.
direct on your TV, stand on your TV or radio, wherever you are, hold your phone.
Simama pale kwenye TV yako au redio yako, popote pale ulipo, shika simu yako, naenda kuomba.
I'm about to pray.
Kumbuka, napoachilia upako na wale watu wanaosikiza kutoka Ulaya, Amerika na nchi mbalimbali, sasa tumeweka namba yenu special, ambayo hiyo utakuwa unapata taarifa na utakuwa unatuma taarifa.
Remember, as I release anointing, and those people who are listening to me from Europe, America, and different countries, now you have your own number, the special number. You get information, and you'll be sending your information.
Ukituma WhatsApp, ukituma Western Union, ukituma popote, ukituma kwa njia ya World Remit, ukituma mbegu zako, sadaka yako au jambo lako lote, unalituma kwenye namba hizo za nje, ziko kwenye screen yako na unaona pale, unaweza ukaziandika moja kwa moja.
If you send our WhatsApp, Western Union, if you send anywhere, if you use World Remit, if you send your seed or your offering or your arm or anything, you send through those numbers. They are on your screen. You can see them there. You can write them live.
Hiyo namba utatuma moja kwa moja kwenye WhatsApp.
That number you send straight on WhatsApp.
Mungu akubariki.
God bless you.
Bila kuchelewa, inua simu yako, elekeza kwenye TV na kwenye redio yako, kwenye simu yako.
Without further ado, lift up your phone, direct on your TV and on your radio, on your phone.
Mwamini Mungu katika mafanikio.
Believe God in prosperity.
Nataka niombee maisha yako kiuchumi, lakini vile vile nataka niombee sadaka yako.
I want to pray for your life economically, but also I want to pray for your offering.
Baba, kwa jina la Yesu, naachilia baraka juu ya watoto wako wanapoinua mbegu zao, sadaka zao kwa njia ya simu zao.
Father, in the name of Jesus, I release blessing upon your children as they lift their seed, their arms, through their phone.
Nabariki maisha yao, nabariki uchumi wao, nabariki nyota zao kwa jina la Yesu.
I bless their lives. I bless their economy. I bless their stars. In the name of Jesus, receive the star of business.
Pokea nyota ya biashara, pokea nyota ya utajiri, pokea nyota ya mafanikio, pokea nyota ya vyeo, pokea nyota ya ushindi wa kisiasa, pokea nyota ya mafanikio kiuchumi, nyota ya kukubalika, nyota ya kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the star of riches. Receive the star of prosperity. Receive the star of title. Receive the star of overcoming in politics. The star to be accepted. The star of favor in the name of Jesus Christ.
Na iwe nuru kwenye maisha yako.
May it be light in your life.
Ninakubariki, nafungua malango yako ya mafanikio, nafunga malango yako ya madeni na vifungo vya uchumi.
I bless you. I open your doors of prosperity. I close all the doors
In the name of Jesus.
of bondage and debt.
Ninazifunga kazi za giza, hazina nafasi kwako.
I bound all the works of darkness. They have no room in you.
Ninafungua mafanikio yako in Jesus name.
I open and deliver your prosperity kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, sasa bila kuchelewa waweza kutuma mbegu yako ya injili.
Dear viewer, now without further ado, you can send your seed.
Watu wanaopeleka injili, kuna makundi matano.
People who are sending the seed. We have 5 groups.
Unapofikiwa kwa njia ya TV na redio, jua ni gharama zinatumika, mamilioni kwa mamilioni, lakini hatujawahi kupungukiwa.
When we reach you through television and radio, know that it is cost that is used, millions and millions, but we have never lacked.
Na kila unayesimama na injili hii bila kujali uko mbali kiasi gani, unasema ninatuma mbegu yangu kwa jina la Yesu.
Whoever stand with this gospel, without caring how far you are, you're saying, I'm sending my seed in the name of Jesus.
Unapotuma tangaza maneno haya kwamba ninatuma, haijalishi umbali madhabahu iliko, na natangaza popote ilipo pesa, mali, vyeo, kazi, mambo mema, popote alipo yatatumwa, yatatoka kote aliko na kuandamana kuja kwangu na kunifanikisha kila mahali kwa jina la Yesu.
As you send, declare these words that I'm sending, it doesn't matter the distance, and I declare wherever money is, treasures, titles, jobs, good things, wherever they are, they'll come from wherever they are and protest to come to me and prosper me everywhere in the name of Jesus.
Kuna watu makundi tano.
There are people 5 groups.
Kundi la kwanza 50,000, kundi la pili 30,000, kundi la tatu 20,000, kundi la nne 10,000, kundi la tano 5,000.
The first group is 50,000. Second group is 30,000. The third group is 20,000. The fourth group is 10,000. The fifth group is 5,000.
Na vile vile wanaotuma sadaka shukrani, tuma sawasawa na hiari ya moyo wako kumpenda Mungu.
And also, those who are sending the seed of the gospel, send according to the love of God to yourself.
Unatuma mbegu yako ya injili, tuma, pokea baraka.
You're sending your seed of the gospel, send, receive blessing.
Andika namba hizi na utume kwa imani.
Write these numbers, please, and send them by faith.
Andika namba hizi. Nambari ya kwanza ni 07 54 3 2 0 0 8 4, 0754 32 0 0 84.
Please write the numbers. The first number is 07 54 3 2 0 0 8 4. 0754 32 00 84.
Nambari ya pili ni 07
The second number is 07
18 32 00 84, 0718 32 00 84.
18 32 00 84. 0718 32 00 84.
Hiyo ni Tigo Pesa.
This is Tigo Pesa.
Nambari ya tatu ni Airtel Money.
The third number is Airtel Money.
Andika 06 86 59 30 60.
Please write 06 86 5 9 30 60.
Yaani narudia 0686 56 30 mwisho 60.
I repeat, 0686 50 60
56 30 mwisho 60.
50 59 30 60.
Na nambari inayofuata
And the second number
ni namba ya Airtel pia 0784
is of Airtel is 0784 39 00 53.
39 00 53. Na vile vile kuna namba mbili za lipa kwa M-Pesa na lipa kwa Tigo Pesa.
We have two numbers of pay by M-Pesa.
Lipa namba ya M-Pesa ni 56 92 80 mwisho 3.
Pay number of M-Pesa is 56 92 80 3.
Yani 5 6 6 9 2 8 0 3 5 6 9.
I mean 5 6 9 2 8 0 3. 5 6 9.
Nimeirudia hapo, narudia tena.
I repeat.
5 6 9
5 6 9
2 8 0 3.
2803 3.
Nambari inayofuata ni Tigo, lipa kwa Tigo Pesa au lipa namba, lipa kwa simu.
Pay number, pay by phone.
51 35 36.
Tigo Pesa is 51 35 30.
Ninarudia 51 35 39 mwisho 3.
Is 51 35 39 3.
Yani 5 1 3 5 3 9 3.
I mean 5 1 3 5 3 9 3.
Tuma kwa uaminifu.
Send it faithfully.
Mungu akubariki.
God bless you.
Love you.
Nakupenda.
Amen.
Amen.
Sikiliza taarifa kwa watangazaji wetu na maelekezo sahihi yatakayokusaidia.
Listen to the report to our presenters and the right instruction that will help you.
Amen.
Amen.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer alikuwa live kupitia OPERATION KOMBOA FAMILIA, lakini pia unaweza ukapata nambari za simu ambazo unaweza ukapiga simu kwa maombi, maombezi na maelekezo zaidi kuhusu madhabahu Inuka Uangaze kupitia nambari 0766 47 80 87. Hiyo nambari unaweza ukapiga, lakini pia unaweza ukatuma sadaka, bila kusahau pia kwa WhatsApp unaweza ukatuma shuhuda yako kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kupitia nambari ya 0718 32 00 84, 0718 32 00 84. Hiyo ni nambari pia ya kupiga na moja kwa moja utapata maelekezo na maombi katika madhabahu Inuka Uangaze na utafanyika baraka. Ni OPERATION KOMBOA FAMILIA na tayari majira haya baraka kabisa, sisi hatuna la ziada kuelekea studio nambari 1. Hapa tunaonyesha matangazo haya katika radio, lakini pia Arise and Shine TV na mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jacqueline Kiusungu kwa niaba ya timu nzima ya Arise and Shine. Usiku mwema na shalom.
Moto umewaka Kahama, moto umewaka. Ni ile operation ya washa taa kila mkoa na Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer. Sasa ni zamu ya Kahama katika mkoa wa Shinyanga.
Ninaingia Kahama kuanzia tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 ninamaliza. Kahama moto utawaka. Kahama lazima ifunguliwe. Hii inaitwa pindua kila mahali. Kazi ya giza lazima ipinduliwe.
Ni kuanzia Alhamisi ya tarehe 10 mwezi wa 8 hadi.